Of course ni mechi ambayo imetoa tu burudani, si kwamba ni mechi ambayo unaweza ukaijadili kiufundi katika engo yoyote ile, sababu ni mechi ambayo ilikuwa ni nyepesi kwa upande wa Simba na lengo hasa likiwa ni kuwapa tu wachezaji muda wa kwenda kucheza.
Mm.
Ni kama yalikuwa mazoezi kwa upande wa Simba, kwa sababu wanajua jana haikuwa ni siku ya kutoa energy yoyote kubwa ambao pengine unasema tuna demand matokeo kwa kila namna, tutumie nguvu ya kutosha, tucheze kwa kasi, tucheze kiufundi ili tupate matokeo ya alama tatu.
Mm.
Ni kitu ambacho kwa jana ilikuwa ni mechi ya kisherehe zaidi ambayo kimsingi huwezi ukatizamia vitu vingi, na ile mechi ya jana haiwezi ikakupa taswira halisi ya kwamba Simba yule tukimjaji ndo yule ambaye anakwenda kuonekana, kwa sababu anajua baada ya jana tayari kwa leo, kwa mujibu wa Fadlu alisema wanapumzika leo hii, maanake baada ya hapo kesho maandalizi kwa ajili ya derby.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukitumia nguvu kubwa kwa ajili ya mechi kama ile ya jana ambayo kimsingi haikupi chochote, upoteze ushinde, haikuongezei chochote, bali watu watakwenda kuangalia tarehe 16 unakwenda kufanya kitu gani.
Mm. Lakini Mabena, Simba sio mara yao ya kwanza kucheza kwenye Simba Day.
Sasa
Nini kimeifanya Simba icheze hiyo? Ni ratiba ambayo iko mbele yao, kwa sababu kuna Simba Day nyingine tumeziona, hata ule mchezo ambao unakwenda kushuhudia, mashabiki wanatoka uwanjani wameridhika kwamba yes, tumeliona pira linatembea.
ni kile kile ambacho nimeendelea kukiongelea kwamba ishu wanaona kabisa wanakoelekea ni wapi.
Mm. Mm.
Shinda bao 5 dhidi ya Gor Mahia, alafu ukafungwe 5 mechi inayofuata, nini kinafuata?
Mm.
Manake watu watakushangaa, watajiuliza kwa nini ulitumia nguvu kubwa mechi kama ile wakati ulikuwa una uwezo wa kuhold nguvu yako kwa ajili ya kutunza ili ukaitumia kwenye mechi kubwa. Sababu ukiangalia hata upande wa pili, nimemsikia rais wa Yanga engineer anasema wao wanaenda kucheza mechi nyepesi kabisa ili kwa ajili ya tarehe 16.
Mm.
Kwa hiyo unaona hata katika ligi hichi kitu Simba na Yanga huwa wanafanya.
Yes.
Wanavyokuwa wanajua kabisa tunakaribia kukutana, huwa mechi za nyuma unakuta hata mwalimu kafanya rotation, mechi ya nyuma unakuta mwalimu kapumzisha nyota wake muhimu.
Mm.
Yote hiyo ni kwa ajili ya nini? Huwa wanaangalia mbele kuna nini. Kama kusingekuwa na pengine tukio la ufunguzi wa ngao hii ya jamii kwa ajili ya Simba na Yanga, maanake kuna namna tungeweza kuona full booster ya Simba, tungeona wakitoa energy ya kutosha.
Mm.
Lakini licha ya hivyo pia hata asingekuwa nakutana na Yanga, kungekuwa na walau hata wiki mbili, mwalimu angeweza kuexpose silaha zake nyingi za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo kiujumla unaweza kusema wana Simba wameona tu wachezaji mmoja mmoja wapya, na yalikuwa matarajio waone kwamba huyu waliyemsikia Rushine anachezaje, yuko vipi, na ni mchezaji ambaye kwa jana amecheza dakika nyingi na mwalimu kamwachia muda mwingi aweze kucheza.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.